Kwa kawaida darubini siyo kamilifu ikiwa hatuta dunda dunda viwanjani, ambapo mshindi wa ligi kuu ya soka humo nchini ya FKF msimu wa mwaka 2025-2026 atapokea kitita cha shilingi milioni 15 baada ya wafadhili wakuu wa ligi SportPesa kuongeza idadi ya fedha hizo kutoka shilingi milioni 5 hadi milioni 20. Haya yalithibitishwa Jumanne asubuhi baada ya kuzinduliwa rasmi kwa msimu mpya.
Msisimko wa aina yake unaendelea kutamalaki baina ya mashabiki wa soka humu nchini huku msimu mpya wa ligi kuu ya FKF ukitarajiwa kung'oa nanga rasmi Ijumaa hii kwa mechi kati ya mabingwa msimu wa mwaka 2021-2022 Tusker FC na KCB. Jumanne asubuhi, wadhamini wa ligi SportPesa waliongezea kiasi cha fedha ambacho utunuku washindi kutoka milioni 5 hadi milioni 20.
In terms of the value of the partnership, we will definitely expect to grow with SportPesa as well. The 10-year tenure gives us stability, most importantly, but also gives us opportunities to enhance further and to continue building on this partnership.
We want to discuss with especially KBC to ensure that the free-to-air games, because Azam is the broadcast sponsor, but we need to have some free-to-air games that are going on our local TV channels so that fans who are not paying for pay TV can access the games.
Kenya Police FC, mabingwa watetezi, wataanza kampeni ya kutetea taji lao kwa mechi kati ya Mara Sugar siku ya Jumamosi. Washindi mara kadhaa wa ligi kuu Gor Mahia watamenyana na Bidco United, huku APS Bomet na Nairobi United waliopandishwa ngazi wakichuana na Shabana na Kakamega Homeboyz mtawalia. AFC Leopards itamenyana na Sofapaka huku Murang'a Seal ikimenyana na Ulinzi. Timu 18 zitakuwa zikimenyana kuwania ubingwa huku msimu mpya wa ligi kuu ya soka humu nchini ukiratibiwa kung'oa nanga mwishoni mwa juma hili. Timu mbili ambazo zilipandishwa ngazi, APS Bomet na Nairobi United, pia zitakuwa zikimenyana Jumapili. Nikiripotia Darubini Michezo, mimi ni Frederick Muoki.